Ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni mara nyingine tena na kujia na kipindi cha pili cha somo letu tukichambua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Katika kipindi chetu cha kwanza tuliweza kuangalia jina la kitabu. Unaona, tumezoea kuita ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana, lakini nilisema ni sawa kwa sababu imeandikwa namna ile, lakini kwa mujibu wa Biblia Yohana hana ufunuo. Ufunuo huo ni wa Yesu Kristo, Yohana alipewa. Na ndio pale tunavyosoma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa wake Yohana. Sasa tunaona ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ni kama vile ambavyo watu wamezoea kusema Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, sio kwa sababu hao hawana injili. Kama vile tunavyoona Marko 1:1 inasema injili ni ya Yesu Kristo. Wale ni waandishi. Hatukiangalia kwenye Biblia yako ya Kiswahili inasema injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na fulani. Kwa hiyo kitabu hiki tunachokiangalia kingepaswa kiitwe Ufunuo wa Yesu Kristo aliyompa Yohana. Lakini wale ambao walikuwa wanapanga majina, pengine waliona jina litakuwa refu wakafupisha tu kwamba ni Ufunuo wa Yohana. Lakini natamani ujue sio Yohana mwenye ufunuo. Na tukaangalia tukaona kwamba Yohana anajitaja mara nne katika kitabu hiki kuonyesha kwamba yeye ndiye mwandishi. Mwandishi wa kitabu hiki ni Yohana, si mwenye ufunuo, lakini ni mwandishi wa ufunuo aliopewa na Yesu Kristo. Kipindi kilichopita nilijaribu kumfafanua Yohana nikamfananisha na Musa. Kuna mambo kadha wa kadha na sababu kadha wa kadha ambazo nilizisema na sina muda wa kuweza kurudi tena kule, ila unaweza ukatafuta ile somo la kipindi cha kwanza cha somo hili. Sasa leo nitaka nizungumzie kidogo kuhusu Yohana mwenyewe. Jina la asili la Yohana ni Yohanani. Yohanani ndio jina la asili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 28 mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo wakaondoka juu ya hao waliotoka vitani baadhi ya wakuu wa wana wa Efraimu, Azaria mwana wa Yohanani. Yohanani ndio jina la asili kabisa la Yohana. Sasa lilikuja ikakatwa tu ni ile ya mwisho. Ni kama vile watu ambavyo wamezoea kumuita mtu anaitwa Selemani, wanamuita Sele. Wanakata. Sasa baada ya jina Yohanani kuendelea kwa muda mrefu, basi likaja likaitwa Yohana. Lakini pia kuna kina Yohana katika Agano la Kale. Na tafsiri ya jina Yohana ni jina la Kiebrania, maana yake Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema. Huyu Yohana alipoandika kitabu hiki cha Ufunuo aliweza kumfafanua Yesu akimtaja kwa majina yapatayo 13. Majina 13 Yohana amemtaja Yesu. Kwa mfano Yohana 1:1, Yohana 1 mstari wa 5, kuna majina matatu pale. Yohana sura ya kwanza, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, tena Zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu. Unaona, Yesu Kristo anatajwa kama shahidi aliye mwaminifu. Alafu anasema mzaliwa wa kwanza. Hili ni jina la pili, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Lakini jina la tatu, na mkuu wa wafalme wa dunia. Haya yote ni majina yanayofafanua Yesu Kristo. Tukija ule mstari wa 8, mstari wa 8 pale tunamkuta Yesu anaitwa mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alfa ni herufi ya kwanza na Omega ni herufi ya mwisho katika herufi za Kiebrania. Kwa hiyo Alfa na Omega, Yesu ni mwanzo na mwisho, ni jina lingine la Yesu Kristo. Mstari wa 13 sura ya kwanza ile ile anasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofunika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Unaona mstari huu wa 13 Yesu anatajwa ni mtu mfano wa mwanadamu. Maana yake tunaweza tukamtafsiri kwamba yeye ni mwanadamu. Mstari wa 18 sura ya pili mstari wa 18, sura ya pili mstari wa 18 tunasoma, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Hapa anatajwa ni mwana wa Mungu. Kwa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu. Yesu anatajwa jina la sita hilo kama mwana wa Mungu. Sura ya 3 mstari wa 14. Sura ya 3 mstari wa 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina. Kumbe jina lingine Yesu anatajwa kama Amina. Amina maana yake iwe hivyo, kwa maana kwamba katika ahadi za Mungu tunapomuona Yesu inakuwa hivyo. Katika Yesu ahadi zote za Mungu katika yeye ni amina. Na sura ya 3 hii mstari wa 14 tena anasema shahidi aliye mwaminifu na wa kweli. Ndivyo anavyotajwa. Kwanza anasema shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Tunamuona Yesu hapa anatajwa kama shahidi aliye mwaminifu, lakini mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Hilo ni jina lake lingine la 8. Sura ya 5 mstari wa 5 tunaona jina lingine la Yesu. Biblia inasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda. Yesu pia hapa anatajwa kama simba wa kabila ya Yuda. Simba wa kabila ya Yuda. Simba wa kabila ya Yuda. Sura ya 22 mstari wa 16 anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Hapa anataja mimi ndimi niliye shina ya mzao wa Daudi. Ndio ile tunayorudi kule kwamba anaitwa ni simba ya kabila la Yuda kwa sababu alikuwa ni shina la mzao wa Daudi. Jina la 10 Sura ile ya 5, Ufunuo ile sura ya 5, tukija ule mstari wa 8 tunaona jina lingine hapa. Sura ya 5 mstari wa 8, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo. Unaona hapa anatajwa kama mwana kondoo, na jina hili mwana kondoo ndilo jina ambalo limetajwa sana katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Unajua Yohana huyu aliyeandika kitabu, yaani mwana wa Zebedayo, na aliyekuja akawa mtume wa Yesu Kristo, zaidi alianza kumchukua Yesu kama mwana kondoo. Alimtambua Yesu zaidi kama mwana kondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu. Na tukisoma Injili ile aliyoiandika Yohana sura ya 1 mstari wa 29, anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Okay, tutaendelea kuona hapo mbele. Lakini jina la 11 tunaliona sura ya 19, Ufunuo ile 19 na mstari wa 11. Biblia inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli. Okay. Kumbe jina lingine la Yesu anaitwa Mwaminifu na wa Kweli. Hili ni jina lingine la Yesu Kristo, jina la 11. Jina la 12 tunaliona mstari wa 13, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kumbe Yesu pia anajulikana kama Neno la Mungu. Waarabu wanamtaja kama Kalimatullahi, Neno la Mungu. Na ndio maana hata Yohana alipoandika Injili alisema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa sababu unapomtaja Yesu kama neno la Mungu, moja kwa moja yeye ni Mungu. Na jina la 13 sasa tunaliona ule mstari wa 22, mstari ule wa 16 tuliopitia awali. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi. Jina lingine sasa hapa, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Nyota yenye kung'aa ya asubuhi inamaanisha kwa lugha ya Kilatini Lucifer. Lucifer maana yake ni nyota yenye kung'aa ya asubuhi au ya alfajiri. Unaona, watu wengi leo bado wanamuita shetani ni Lucifer. Shetani kapoteza sifa ya kuitwa Lucifer. Aliyebaki na sifa hii ya kuitwa ni Lucifer si mwingine ni Yesu Kristo peke yake. Tumejaribu kuyaona haya majina 13 sasa ambayo yanatajwa katika kitabu hiki cha Ufunuo alichokiandika Yohana. Na ngoja nizungumze tu kitu kidogo hapa nimalize kwa kipengele hiki. Katika Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa 13 tunaona Yesu alivyomtokea Yohana, muonekano wake, vazi alilokuwa amevaa, namna alivyokuwa, alimaanisha nini? Ule mstari wa 13 anasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Amefungwa mshipi wa dhahabu matitini. Unaona, kuna vitu viwili pale ambavyo tunaviona. Kwanza, alivaa vazi refu ambalo lilifika kule miguuni. Hili vazi walizoea kuvaa makuhani wakuu, kuhani mkuu. Kwa hiyo Yesu hapa alikuwa anajitokeza kama kuhani mkuu kwa namna ya lile vazi alilokuwa amelivaa lililokuwa linashuka mpaka huko chini. Tukisema miguuni, ina maana ni huku kwenye jicho la mguu, vazi lilifika mpaka kule. Lakini tunaona tena alifungwa mshipi wa dhahabu matitini. Nini maana ya mshipi wa dhahabu matitini? Mshipi wa dhahabu ulizoea kufungwa na wafalme. Kumbe lile vazi limtambulisha Yesu kwamba ni kuhani mkuu, lakini ule mshipi ulimtambulisha Yesu kwamba ni mfalme. Tunajua, tunaweza tukamtambua Yesu kama Kristo au Masihi kwa sababu ya vyeo vyake vitatu. Yeye ni nabii, yeye ni kuhani, tena kuhani mkuu wa Agano Jipya, lakini yeye pia ni mfalme. Lakini hapa kwa sababu anamtokea Yohana ambaye na Yohana ni nabii, anajifunua kwake kwa nafasi sasa ya kuhani mkuu na nafasi ya mfalme ili amuonyeshe. Unaona katika Ufunuo, Injili ile ya Yohana aliyoiandika Yohana sura ya 13 mstari wa 4, tulimuona Yesu alijifunga taulo. Alijifunga taulo akawanawisha mitume wake na kuwafuta miguu kwa taulo. Ile taulo ilionyesha ishara ya mtumwa kuwa tayari kutumikia wengine. Lakini hapa anapomtokea Yohana, baada sasa ya kuwa amekufa na kufufuka, anamtokea Yohana katika roho. Haonekani tena akiwa amejifunga taulo. Hapa sasa sio mtumwa tena, anaonekana kuwa yeye ni mfalme, tena yeye ni kuhani mkuu. Ndugu, tunajaribu kwenda polepole. Siku ya leo nimejaribu kukuonyesha asili ya jina Yohana kwa asili ya jina la Kiebrania kwamba maana yake ni Mungu ni wa rehema. Lakini nimekutajia tena majina 13 ambayo yanapatikana katika majina 13 ya Yesu Kristo ambayo yanapatikana katika kitabu hiki cha Ufunuo. Na nimejaribu kukuonyesha kwa nini Yesu alivaa vazi refu lililofika chini kabisa kule miguuni, na kwa nini alijifunga mshipi kiunoni, tena mshipi wa dhahabu. Ilikuwa ni kutambulisha wadhifa wake kwamba yeye ni kuhani mkuu, tena yeye ni mfalme, sio mtumwa tena, kama jinsi tulivyoweza kuona Yohana 13 mstari wa 4. Mungu akubariki na niishie hapa kwa leo, lakini ninachokuomba ni kwamba unaweza kusubscribe hapo kitufe chekundu na kufinya hicho kialama cha kengele. Ukifinya hicho kialama cha kengele tayari kila tutakapokuwa tunarusha masomo yetu utakuwa unayapata kirahisi sana. Nataka nifundishe kitabu hiki cha Ufunuo pole pole. Watu wengi huwa wanasema kitabu cha Ufunuo hakieleweki, ni kigumu. Si kweli. Mungu hawezi kutupa mambo ambayo anajua hatuwezi kuyaelewa. Anajua tunaweza kuyaelewa, ndio maana kayaruhusu yaje kwetu. Na kwa maana hiyo nitafundisha hatua kwa hatua na utafaidika sana. Nikuombe tu kwa wale ambao wangetamani kujifunza masomo ya Biblia kuanzia level ya cheti mpaka diploma, nafasi ziko wazi kwa wale walioko nje ya nchi au walioko mbali na Dar es Salaam, unaweza mkasoma kwa njia ya mtandao pia, unaruhusiwa. Utachukua namba yangu ya WhatsApp na kisha utaomba kusoma, na nitakwambia ni gharama kidogo tu utakazochangia ili uweze kupata elimu yako. Namba yangu ninayoitumia kwa WhatsApp Ni 0755 911 332. Kwa wale walioko nje ya Tanzania, unaweza kaanza na alama ya kujumlisha plus 255 755 911 332. Nirudie tena kwa Kiswahili, alama ya kujumlisha 255, hiyo ni code number ya Tanzania, alafu 755 911 332. Mungu akubariki. Ukipenda kujifunza, milango iko wazi, naweza nikakufundisha mambo mengi na ukawa mtu wa faida na wa baraka sana katika shule yetu inayoitwa Dar es Salaam School of Theology. Mungu akubariki, neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Lakini pia kwa wale ambao mnaweza mkapenda kusoma, mimi pia ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu vingi vya masomo ya aina mbalimbali. Unaweza ukaomba masomo unayoyahitaji na ukapata. Tumeichambua Biblia yote kwa viwango vikubwa sana. Kwa walimu wanaofundisha vyuo mnaweza mkafaidika pia, au katika vyuo mbalimbali mnaweza mkabuku vitabu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Vinatumika hata katika baadhi ya vyuo vya Biblia, ikiwemo katika chuo chetu cha Dar es Salaam School of Theology. Basi nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja na wewe, na karibu tena tutakapoendelea kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo aliyouandika Yohana. Mungu akubariki. Shalom, shalom.